Na wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu kwamba Young Africans tayari wanajiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa kwanza katika raundi ya pili dhidi ya KMC, mchezo utakaochezwa kule mkoani Morogoro. Na Young Africans tayari imeshawasili kule mkoani Morogoro na wachezaji wa Young Africans wote wapo tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kikubwa kinachowashangaza watu wengi ni kuona mshambuliaji wa Young Africans, mshambuliaji mpya kabisa wa Young Africans aliokuja kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni au anayetakiwa kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. Huyu sio mwingine ni JOSEPH GUEDE, akionekana yupo mazoezini akiwa na moyo, akiwa na morali wa kutosha, naonekanika ana hamu mno ya kuweza kutumbukiza mpira nyavuni. Na hapo yupo katika mazoezi, lakini katika kipindi cha mazoezi na wachezaji wenzake, yeye ana mazoezi binafsi. Yeye pamoja na Clement Mzize huwa wana mazoezi binafsi au wana session maalum ambao wanapewa na mwalimu wao Gamondi kwa ajili ya kuingiza mipira nyavuni. Na kwa muonekano wake katika hiyo session ya kipekee ambao wanapewa hao washambuliaji wawili au washambuliaji pase namba 9 wa klabu ya Young Africans, JOSEPH GUEDE ameonekanika ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutumbukiza mipira nyavuni, na hadi hata kocha wa Young Africans Miguel Gamondi anasema kwamba huyu ni steka, sema muda utauzungumza. Hataki kuongea maneno mengi, anahitaji kuwaachia mashabiki, anahitaji kumwachia JOSEPH GUEDE ndani ya pichi, ndani ya dakika 90 awaonyeshe wananchi, awaonyeshe wapenda soka, awaonyeshe Watanzania ni kipi ambacho kimemleta Dar es Salaam Young Africans, ni kipi ambacho kimemleta Tanzania. Basi ana uhakika atadeliver muda sio mfupi, kwa kuwa ligi inaendelea na mashindano ya kimataifa yanakuja. Furaha, raha ambayo wanahitaji wananchi, raha ambayo wanahitaji wanachama, basi wasiwe na wasiwasi kwa JOSEPH GUEDE, kwa sababu ni mtu ambaye ana jicho la haraka, anaweza kuchop mipira, anaweza kupiga mashuti nje na ndani ya 18. Pia ni mchezaji ambaye ana nguvu, anaruka mipira ya juu. Kwa hiyo kocha wa Yanga amesema ni swala la muda tu, kila mtu atafurahi na kila mtu atabadilisha maneno ambaye aliyokuwa anayaongea. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema. Asante.